Bismillahi rahmani rahim. Naam, ndugu zangu wanaopenda kufuatilia Nadua Online TV, siku hizi zimekuwa chaneli nyingi sana za kufundishana mambo ya elimu ya tiba sijui na nini. Sio mbaya, kwa sababu elimu zinatakiwa zikuzwe na hayo ndiyo maendeleo, lakini tujitahidi kuangalia walimu. Ikhtilafu nyingi, mitihani ni mingi, jitahidini kuangalia mwalimu. Mtu mwingine anajua mradi Qur'ani yote ni dua, basi mtu anajisemea tu mwenye kusoma idadi fulani sura fulani hiyo, basi inawezekana ukapata jambo fulani. Wewe ukipata majibu rudisha hapa tuone, tuseme sasa hayo majibu wewe ya nini? Bwana, unatakiwa kukifundisha watu wajue kwamba sura fulani unaweza ukatatua matatizo kadha kadha kadha, mpaka tukupigie ili iweje. Kwa hiyo huko unaweza kujikuta binadamu unaanza kujitafutia, sijui ndio tuseme nini, sifa, sijui ni umaarufu, sijui uonekane na unaaminika na vitu vingine. Hapana. Wanachuoni walitufundisha tu, mwenye kufanya dua hii mujarabu, Allah atamjibu. Sasa kinachofuatikana pale ili uweze kujibiwa, kaa chini, fuata maelekezo, muombe Mwenyezi Mungu, yeye kashakufundisha, iko ni kitu kiko sahihi. Kwa hiyo tusijitengenezee tu idadi ya sura kwamba sura ikisoma mara fulani. Kuna sura zingine ukizisoma mara hizo unazozisema unatengeneza kitu kibaya kwenye maisha ya mtu. Sio kwa mfano unaomba surati la Mnashara unatakiwa isome mara 152. Ndio idadi yake katika dua kubwa kabisa, isome mara 152. Sawa sawa, utaliziki na mambo mengine tofauti tofauti, Allah atakufanikisha. Wewe unaenda kumwambia mtu soma mara 1500, unajua ukisoma mara nyingi ndo Allah sijui atakujibu. Kumbe ukishaposoma mara hizo inaenda kuita viumbe ambao watakuwa wabaya. Kwa hiyo elimu hizi shekhe au ndugu zangu, tujitahidi sana kuangalia, sio tujirukie tukurupuke tukaanza kufundisha watu, kutengeneza watu mitihani. Sasa mimi leo nilikuwa nataka nitufundishane dua ya biashara ama dua ya kuomba Mungu ajalie wateja kwenye biashara yako. Unaona kabisa mambo yamefungika, biashara ulikuwa unauza mambo hayaendi. Unajua kuna hiyo wakati unapitia changamoto mpaka mtu anatamani hata uachane na hizo biashara. Sasa dua yenyewe ni dua gani? Unatakiwa kuisoma surati Hijr. Surati Hijri ukisoma, wanachuoni wote wanakwambia mwenye kuhitaji kuvuta wateja basi ajilazimishe kusoma surati Hijri. Wengine wametuambia tuiandike nane, lakini almuhimu surati Hijri ni dua ya biashara, ni dua kubwa kabisa. Ukitaka wateja wakusanyike kutoka magharibi, mashariki, kaskazini na kusini, waje kwenye biashara yako, waje hapa. Basi hii ni sura ya 15 katika mpango wa msaafu. Sura hii inaanza na Alif Lam Ra, tilka ayatul kitabi wa Qur'anin mubin. Sura hii inaanza hivyo, tilka ayatul kitabi wa Qur'anin mubin. Sawa, hii sura ipo baada surati Ibrahimu sura 14, kabla hujafika surati An-Nahari ambayo surati ya nyuki. Kwa hiyo Allah akikujalia ukasoma hii sura, kama kweli wewe una biashara zako, unaona kabisa unahitaji wateja, watu hawaji. Na mtu mmoja akamwambia, mimi napika chakula bwana hapa, nilikuwa nauza kilo nyingi, lakini da tangu hivyo sijui imekuwaje. Watu hawawezi kukuacha katika mafanikio. Mafanikio yako watu na mtu anayapenda, hata awe shekhe vipi. Ndio maana katika dua tunamuomba, tumefundishwa tumuombe, tumesema Allahumma a'udhu bika minal hasadi. Usome hiyo, Mwenyezi Mungu naomba nilinde na husda. Husda ni mbaya sana. Inawezekana shekhe kaa shehe mzuri, lakini imani anayo, anaswalisha, anafundisha, lakini ana hasadi. Mwenzake tu akizungumza jambo watu wakalipenda, basi tayari ana chuki, atamani angezungumza yeye. Mwingine anataka kufungua biashara hapo, basi akiona wewe una wateja ana chuki, anatamani ile biashara iwe una wewe. Mwingine unaanza kumsalimia tu, basi watu wakakupokea vizuri, basi mtihani mtihani. Kwa hiyo hii dua wewe unatakiwa chukua udhu wako vizuri, kaa chini, soma tu sote Hijri, soma mara 7 kikao kimoja. So sawa, ukiweza soma siku ya Ijumaa ndio itakuwa nzuri zaidi, ile asubuhi kabisa isome hiyo sote Hijri mara 7. Ombe ya Rabbi, naomba nasoma hii dua, unaanza hivyo kama kawaida, astaghfirullah mara 100, la ilaha illallah mara 100, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad mara 100, ya Latifu ya Latifu ya Latifu mara 100.
Ukishamaliza hapo sema ya Latifu mara 129, unasoma Al-Fatiha, unaambia ya Rabbi, nasoma mimi dua hii kwa ajili ya mimi fulani na biashara yangu na duka langu na hoteli yangu, aba na mgahawa wangu na kilinge changu, ama na basi langu, nafanya kile, nafanya hivi. Mwelezee Allah mwenyewe kila kitu unajua na wewe unayotaka. Basi nataka wateja wafunguke. Tena unasema kutoka magharibi, kutoka mashariki, kutoka kaskazini, kutoka kusini, wakadhi na wapita njia. Waje wateja wawili tu, wa kike na wa kiume, si awe mtoto awe mkubwa, lakini aje kwa njia ya kheri. Basi hata kama washari ya Rabbi wakifika kwenye biashara yangu, mbadilisha awe wa kheri. Unatia pale, unatia nia yako, unaanza pa Bismillahirrahmanirrahim, alif lam mim, ayatul kitab wal Qur'an wa Qur'anil mubin. Unaenda moro mama sijui nini mpaka mwisho wa hiyo sura, unarudi tena hivyo hivyo, unarudi tena hivyo hivyo, unarudi tena hivyo hivyo. Lakini kama unaweza kana ile biashara yako ipo karibu, unaweza mbele yako pale ukaweka zako ukaweka nini pale, ukaweka maji kidogo, ukasoma. Kila ukimaliza moja unayapuliza yale maji, unasoma, ukifika moja unayapuliza mpaka ukifika mara 7, unaenda kwenda kutafuta dawa zako pale kidogo, unazijua wewe biashara, unatiatia mule kwenye yale maji lakini usikose dawa yake Abatinox, unatia na kivumbasi kidogo pale, unamwaga. Basi hiyo itakuwa ni nzuri kabisa, kwa sababu unatengeneza dawa pale ya kujifungua kabisa hivyo. Lakini hata kama mtu ukiwa mbali, wewe unamsomea tu kwa nia yake, kwa nia jina lake, basi utaona biashara zake zinafunguka, wateja anapata kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Tena ukiisoma utaona miujiza. Hii sura inavuta wateja kuliko sura aina yoyote, naweza kukwambia hivyo. Kama ilivyokuwa surati Waqia katika kuvuta riziki, basi surati Hijri ni sura ya kwanza kabisa. Na kama unaiweza basi unaweza ukaandika hata ukaiandika yote, kisha ukaitengeneza vizuri ukaiweka pale ndani kwako. Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala akipenda utaona miujiza yake. Kwa hiyo ndugu yangu, vyuma hivyo vizito, usikose kusoma vitabu vyangu mbalimbali. Nadhani hata katika kitabu cha Jeshi la Jabali, kwa sababu nimezungumza sura nyingi mule ndani, hii sura utakwenda kwenda kuiona. Ina miujiza mingi sana na ina faida nyingi mno mno. Lakini usikose kunifuatilia katika YouTube yangu. Kama unasikiliza tofauti hapo na hapo, basi usikose na vitabu mbalimbali. Kwa 150,000 utapata vitabu vingi vitakwenda kuelimisha, kukufungulia mambo mengi sana sana. Mimi Mwalimu Libuka na hii ni Nadua Online TV hii. Kwa pale Dar es Salaam inapatikana vitabu Mbagala za Kiemu, lakini kama upo mikoani inshallah unaweza ukawasiliana pale na vijana wangu kwa namba ambazo nitazokupa mimi mwenyewe, na watakwenda kukuagizia kokote ulipo. Hata kama upo Kenya, upo Kongo, uko wapi, uko wapi, uko wapi, uko wapi, inshallah Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala atakujalia unaweza kufanikisha kupata na ukaongeza elimu pasina shaka yoyote.